Subscribe Mwananchi Digital.
Kwa kuangalia historia au uzoefu katika mataifa mengine, mlipuko wa corona huja kwa kasi sana. Mataifa ambayo yalipuuza corona kwa wiki ya kwanza kwa kuwa na mgonjwa mmoja au wawili wakaendelea na maisha kama kawaida, wamekuja kujikuta kwenye gharika kubwa, kwani ugonjwa huu ukishaanza kufika wagonjwa 10, basi multiplication yake ni kubwa sana na inakuwa na athari kubwa sana za kiafya, kijamii na hata kiuchumi kwa mataifa yanayohusika. Kwa hali hii basi ilivyo, naomba tena kukitangazia chama na kuwatangazia viongozi na wanachama wetu wote kwamba wachukue tahadhari kubwa katika kukabiliana na janga hili la corona, na wala sio jambo la kupuuza. Wataalamu wetu wa afya wametoa utaratibu mwingi, na miongoni mwa maelekezo makuu yaliyotolewa ni kuwa na social isolation, yani kuavoid mikusanyiko mikubwa mikubwa. Kwa hiyo sisi tutaahirisha shughuli zetu zote hizo za mikusanyiko mikubwa ndani ya chama chetu, na tutashirikiana na Watanzania wenzetu kuchukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kikamilifu na janga hili la corona. Corona ipo miongoni mwetu, corona imeshaingia nchini mwetu, wala sio jambo la mzaha hata kidogo. Kwa hiyo nawaomba viongozi wenzangu wote katika ngazi mbalimbali watoe ushirikiano na jamii inayowazunguka kuhakikisha kwamba kila hatua inayotolewa na wataalamu wetu kuhusiana na namna ya kukabiliana na janga hili inapewa kipaumbele na chama chetu kiwe mstari wa kwanza kuonyesha kwa mfano. Kwa hiyo hatutakuwa na mikutano tulikuwa tumepanga kuifanya hadi hapo hali ya nchi itakapokuwa imetengemaa kwa upande wa ugonjwa huu au janga hili.
Subscribe Mwananchi Digital.